Na wengine anatuambia ati tuseme ni mtu wetu. Mtu wetu na anatuua. Anasema anataka tuimbie kama anaendelea kutuua. William Ruto ni adui ya jamii ya Wakipsigis. Mama nawe kabisa. Hata mimi sikuunga Ruto mimi. Si mnanijua. Nilikuwa hata kwa Raila. Sikutaka huyu mtu kabisa tangu zamani. Kuna vile niliona nikaona hii si kiongozi mzuri. Wakati yeye alikuwa anatembea hapa, alikuwa anatembea Kalenjin hapa. Sasa kama Mesia, wakati alikuwa anatembea Bethlehem, nilikuwa naona tu ni kama sijui nasema namna gani. Mtu anaua akilia kabisa. Mtu ananyang'anya mtu shamba kabisa na yeye si maskini. Ako na pesa na ananyang'anya mtu mwenye ana chochote. Akakuja akapea ahadi watu wetu wa Mau. Hakuna kitu ambaye ilifanyika huku pale.
Mimi aungeniweka NEC ya chama ya DCP. Na sasa DCP si ya Wakikuyu peke yake. Si sisi Wakipsigis tuko ndani? Si Wakale tuko ndani? Kimi anan makimi? Ongen ale okwek chetinye ng'alek. Kou le kakepangan, amache akonok nabas nebo kong'ololchi boyondoni. Kole buren ireyu kotorotar tugul chotindoi. Ochobotin omwa? Ochobotin? Onakas safarit agenge, harambee! Kole kwono chito? Kole kwo gaa? Korenyin, Eldoret, Sugoi, kobun Nakuru, ak konam banda, kobun Timboroa, ama komuny en gaa. Harambee! Bwana Lawi, kutoka Kericho. Karibu. Amakinamen Kericho, sikebe Bomet, akebe Narok South, akebe limbo Emurua Dikirr, ak ikesunen Ang'ata Barikoi. Iyonwon kounon, ak Nakuru. Ak Nakuru, mi Nakuru. So karibu. Ak ongejaribunan kityo kinwakit, ak komwoi boyondoni ng'alek chemokas.
Bas, amache akatak ale sabe Kipsigis, sabe kele sabe. Sabe kele sabe. Harambee! Harambee! Mheshimiwa, kwanza wacha niseme asante, umepokea sisi kama jamii ya Kipsigis. Hii jamii imepitia shida mingi, tumepitia shida mingi. Saa zingine huwa hatuchagui hata viongozi. Kuna nomination ambayo inafanywa na watu wengine, tunastukia viongozi ambaye wanatuongoza ni wale watu ambaye ni sycophants ya watu wengine. Kila mwa, hiyo ni shida ambayo tuko nayo kama Wakipsigis. Juzi kuna huyu Deputy President Bonoko alikuja Kericho. Badala aseme kura itakuja mupige, ameanza kusema four term kwa Gavana Cheruiyot. Na saa hiyo hata haoni aibu, kuna watu wengine wamesimama hapo na ni watu wa UDA, anakuja kusema four term kwa gavana, kwa Senator Cheruiyot. Shida ambayo tunapitia huko, heri tujitoe kabisa na hii vitu zingine ambaye kuna na watu wengine ambayo tunaona ni marafiki. Kitu ingine, Mheshimiwa, wakati wa campaign ulikuja Kipsigis land, kulikuwa na ile shida ya mashamba ya chai. Kuna vile vijana wetu walikuwa wanasema muondoe machine, tuchune chai. Lakini unajua vile ilikuwa. Baada ya Ruto kuchukua kiti, badala ya kuonya hata watu waambie labda ilikuwa siasa, akatuma watu waende waue vijana wetu. Mheshimiwa, maovu ambaye serikali ya Ruto amefanya Kipsigis land ni ya hali ya juu. Ametufanyia vitu ambayo hata shetani anaogopa kufanya. Ukihesabu makaburi ya Wakipsigis wenye wako chini ya kaburi saa hii, wenye anakula na udongo, ni wengi kuliko maendeleo ambayo anatuletea. Na wengine anatuambia ati tuseme ni mtu wetu. Mtu wetu na anatuua. Anasema anataka tuimbie kama anaendelea kutuua. William Ruto ni adui ya jamii ya Wakipsigis. Kiongozi wetu, Tumekuja mbele yako na tunakuhesabu kama kiongozi. Wewe Mungu mwenye alikuumba ni yule yule alituumba. Labda zamani tulikuwa naambiwa ati mtu ambaye si Mkalenjin ni adui. Lakini wacha hiyo ipite. Saa hii tumepokea Mungu ambaye alituumba sisi wote, na alikuwa na sababu. Akaweka Mkikuyu Kenya, akaweka Mjaluo, Mluhya, na sisi wote ni viumbe vyake. Ni vyema tujiite sisi wote ni mandugu na madada. Simama na sisi. Unajua in mashamba, kuna shamba ya Sambure, kuna maneno yenye iko hapo. Kuna siku tena hii Brown alisanya viongozi wengine akaambia sijui atapea 1 billion. Na hiyo 1 billion Bomet na Kericho atagawa. Na hiyo ikatangazwa hivyo na ikaingia nyasi. Kidogo tena akasema hii Brown ati wa Kipsigis wanunue 15%. Kuna watu ambao aliwekesha pesa kwa hiyo 15% na hakuna kitu ambayo inaendelea saa hii. Watu aliuza vitu vyao na hiyo pesa hakuna, hata watu wakuli dividend, na watu ameweka pesa kwa hiyo Brown hiyo. Mheshimiwa, saa zingine wengine anasema hii mtu ni yetu. Eti serikali ni yetu. Kazi ya polisi, sijui watu wanauza mashamba. Wakipsigis waliuza mashamba. Ati ukitaka kuwa polisi, mtoto wako kuwe polisi, uza shamba. Ukitaka, hata kuna ofisi zingine nasikia kuna maneno mengine inaendelea huko Kericho ya Sinendet huko. Hata ukitaka kazi lazima upeane sijui vitu zingine hapo. Vitu ya mashetani kabisa. Mheshimiwa, ni vyema usimame na sisi na tunasimama na wewe kabisa. Hata mimi sikuunga Ruto mimi. Si mnanijua? Nilikuwa hata kwa Raila. Sikutaka huyu mtu kabisa tangu zamani. Kuna vile niliona nikaona hii si kiongozi mzuri. Wakati yeye alikuwa anatembea hapa, alikuwa anatembea Kalenjin hapa. Sasa kama Mesia, wakati alikuwa anatembea Bethlehem, nilikuwa naona tu ni kama, sijui nasema namna gani. Mtu anaua akilia kabisa. Mtu ananyang'anya mtu shamba kabisa na yeye si maskini. Ako na pesa na ananyang'anya mtu mwenye hana chochote. Akakuja akapea ahadi watu wetu wa Mau. Hakuna kitu ambaye ilifanyika huku pale. Kiongozi wetu, simama na sisi. Hao watu wenye amesema atasimama kwa labda MCAs, MPs, hawa utasimama naye, utakuwa unaita hawa, unaongea na hawa. Tutashikilia hawa huko mashinani. Tuone. Kwa sababu chama cha UDA hakuna haki. Tayari ametangaza, sijui huyu gavana Cheruiyot ati ni four term. Na mwenye anasema ni huyu, inasemekana ni Savrano. Savrano ni ati four term. Four term. Bure kabisa. Sasa tuko na hayo aspirants hapa. Wacha tu nimalizie hapo.
Asante sana Lawi. Your Excellency. Mtu wa Kipkelion.